Kaona anakupigia na salute pia.
Alipendezwa akanipigia. Alishindwa kujizuia. Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia, hakika wewe ni Ebeneza, umenitendea makuu. Nikitazama nilikotoka na hapa nilipo leo, hakika wewe ni Ebeneza, umenisaidia sana.
Kazi yetu ni kuzifuata habari popote pale zinapopatikana na kukusogezea kwenye kiganja chako kupitia YouTube channel yetu ya Millard Ayo pamoja na mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Millard Ayo kwenye Twitter, Facebook, Instagram pamoja na Facebook. Leo hii tunaye mtoto Yohana Anthony ambaye amekuwa kitrendi sana hasa kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye YouTube channel yake ambayo mara nyingi amekuwa akiimba nyimbo za Injili, na moja ya nyimbo ambayo imeingia kwenye trend sana ni ile ya Ebeneza ambayo sasa hivi ukitazama pale kwenye YouTube ina jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 3. Kunazo video nyingi ambazo amezifanya za kuimba pamoja na kushiriki kwenye matukio mbalimbali, lakini moja ya jambo ambalo limezua gumzo sana siku za hivi karibuni ni ile video ambayo ilionekana kama kuna mwanajeshi ambaye alikuwa anampigia saluti wakati akiwa anaimba kule mkoani Songwe. Tunaye leo kwenye exclusive tuzungumze naye aweze kutuambia hayo na mengine mengi, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona hata akienda sehemu anakuwa na msafara pengine wa polisi. Watu wengi wanajiuliza mtoto labda ni wa wapi, lakini hatujawahi kuona akihojiwa au kuzungumza kuhusiana na hilo. Na tuko naye Morogoro. Mambo vipi?
Poa poa.
Shwari.
Shwari kabisa. Mimi kwa majina yangu naitwa Yohana Anthony, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ndio. Ndio.
Makazi yako ni wapi na umezaliwa wapi?
Mimi nimetokea Dar es Salaam, nimezaliwa Sumbawanga. Mimi nimetokea Dar es Salaam, nimezaliwa Sumbawanga. Ndio.
Sasa hivi una umri gani Yohana Anthony?
Sasa hivi na miaka 15. Mungu amenisaidia, ndio.
Huduma yako ya kuimba umeanza mwaka gani?
Huduma yangu ya kuimba nimeanza 2016 nikiwa darasa la 3.
Na hii ilikuwaje mpaka ukaamua kujiingiza kwenye kuimba ukiwa na umri mdogo kwa kipindi hicho?
Nilikuwa napenda sana kuimba. Nilikuwa napenda sana kuimba. Hata baba alipokuwa akiimba, baba alikuwa mwimbaji. Hata alipokuwa akiimba nilikuwa napenda sana kucheza. Hata nilikuwa napenda sana siku moja niwe mwimbaji kama yeye. Mungu amenisaidia, ameniingizia karama ya kuimba na huduma ya kuimba. Ndio.
Nyimbo yako ya kwanza kabisa ulioitoa ile ya Ebeneza ilikuwaje? Kwa sababu tunaona hata kwenye YouTube inafanya vizuri.
Nilianza na nyimbo moja, Mungu akanisaidia, nikaendelea nikatoa nyimbo 6, lakini iliyopata sana kibali hata sasa umenisaidia Ebeneza ndio iliyopata kibali na nashukuru inatembea mitandaoni. Ndio.
Hebu tuimbie kidogo kwa mtu ambaye haifahamu kabisa, akisikia atajua da, kumbe huyu ndo aliyeimba nyimbo hii.
Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia, hakika wewe ni Ebeneza, umenitendea makuu. Nikitazama nilikotoka na hapa nilipo leo, hakika wewe ni Ebeneza, umenisaidia sana hata sasa. Ndio.
Endelea kidogo hapo
Tusimalize huo.
Imba kidogo hapo, watu ndo wanapenda hicho kitu.
Moyo wangu wakuazimisha Bwana, na roho yangu inakushangilia.
Safi sana. YouTube inafanya vizuri. Hii nyimbo imekuletea mafanikio gani?
Hii nyimbo kweli kwa kweli imeniletea mafanikio makubwa. Watazamaji wameendelea kuitazama kwa wengi sana, wameitazama hata YouTube. Yeye ndo hiyo nyimbo ndo inaongoza kwa viewers milioni 3 kwenda mbele. Ndio. Yeah.
Karama yako ya kuimba uliipata kutoka kwa nani? Yaani kipaji chako cha kuimba mpaka ukajua leo au ukasema kwamba na kipaji cha kuimba, nani alikuambia?
Mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Baba yangu alikuwa mwimbaji. Nilikuwa natamani sana niimbe kama baba. Ndio siku baba akasema hivi, Mungu katika maono baba alionyeshwa na Mungu kuwa mimi ni mwimbaji. Aka siku siku ya pili akaniambia, Yohana unaweza kuimba? Nikamwambia ndio naweza kabisa. Ndio akasema hivi, leo tunaenda studio. Nilifurahi sana. Tukaenda tukatoa nyimbo ya kwanza. Kwa kweli hiyo nyimbo ya kwanza ilifanyika baraka. Hata pale kanisani watu walikuwa wanasema, walilia machozi kuhusu mimi kuwa naimba. Maana hawajawahi kuona mtoto mdogo anaimba. Tangu siku hiyo nilikuwa sina uoga kabisa. Nikatoa ngoma ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya sita. Lakini Ebeneza imepata kibali kuliko zote. Ndio.
Na hongera sana kwa hilo. Sasa tumekuwa tukiona video ambazo umekuwa ukionekana ukifanya matamasha sehemu mbalimbali. Zile zinakuwaje?
Hiyo unapanga. Unapanga. Mfano naalikwa, naenda natoa huduma, nikifika mapokezi ni mazuri na kabisa watu wanabarikiwa. Hata nikiwa naimba watu wanabarikiwa kabisa. Muda mwingine hadi wanafunguliwa kabisa. Ndio.
Wewe unaombea watu wakati mwingine?
Na
Unaombea watu au ni huduma ya kuimba tu?
huduma ya kuimba muda mwingine ina nini? Yaani wimbo unakuta una nguvu mpaka mtu anakumbuka kabisa alikotoka mpaka sasa hivi alipofikia, hakika ni Ebeneza.
Tumekuwa tukiona video wakati unapokelewa sehemu kwenye mkoa, huwa kunakuwa na msafara wa polisi kabisa na wanakulinda wakati mwingine wanakuwepo kwenye hizo function. Hii inakuwaje pia?
Unakuta ukialikwa watu ni wengi. Sasa watu ni wengi, unakuta wanakuzingira kila upande. Unatakiwa uwe na ulinzi hata kidogo wa kukulinda. Ndio maana nikatafuta mwanajeshi akawa ananisimamia ananilinda, maana kule wani unakuta wanakusonga sana. Unakuta anakupenda hivyo hivyo. Anavyokusonga ndo anakupenda. Lakini unatakiwa uwe na bodyguard au mlinzi au mwanajeshi awe anakulinda. Ndio.
Hiyo ya mwanajeshi vipi hiyo? Ulimtafuta mwanajeshi au ilikuwaje mtu?
Nilikutana na mwanajeshi kule kule. Nikamwambia mwanajeshi, naomba unilinde maana hapa watu ni wengi. Naomba unilinde maana hapa watu ni wengi sana. Usimuona, yani ukiangalia kule watu wamejaa kwenye mkutano, ukishuka na kufuata. Ukienda kwenye lodge wanakufuata, hoteli wanakufuata. Natakiwa uwe na mlinzi kidogo. Ndio maana nikamtafuta mwanajeshi akawa ananilinda pale. Ndio.
Ilikuwa kwenye nini?
Hiyo ilikuwa kwenye tamasha. Ndio.
Ile ilikuwaje? Kwa sababu tuliona alikupigia saluti na alikuwa anafurahia jinsi ambavyo ulikuwa unaimba pia.
Ile ilikuwa kwenye tamasha. Yaani pale ulikuwa kama hamna mlinzi, wanakuja wanakusonga. Mwisho unakosa balance. Ndio maana nikatafuta mlinzi. Mlinzi, angalia hapa wasifike hapa. Ndio.
Wewe ndio ulimtafuta au alipendezwa tu the way ulivyokuwa unaimba pale?
Yule nikutana naye kule kule. Nikutana naye kule kule. Nikaongea naye akakubali.
Kaona anakupigia na saluti pia.
Alipendezwa akanipigia.
Alishindwa kujizuia.
Alishindwa kujizuia. Kama mna klipu nyingine palikuwa mapolisi ni kanipigia saluti. Ni mtoto lakini huwezi ukajua. Kanipigia saluti, amejizuia mwenyewe ni mkubwa. Kanipigia saluti. Mambo ni hivyo.
Tumekuwa tukiona askari pia wanakupigia saluti wakati mwingine, kukubali kile unachofanya. Hii inakupa picha gani pia?
Kabisa wanakubali kazi ninayofanya kabisa, wanaona. Mimi naimba nyimbo nyingi. Naimba za kwenye Injili na huku za Tanzania. Unahamasisha amani. Sasa unakuta unahamasisha amani mpaka watu wanasema kweli tuhamasishe amani. Unakuta polisi ashindwa kujizuia, anapiga saluti. Wanakubali kabisa umeimba ujumbe kabisa. Ndio kuhamasisha amani. Ndio.
Okay, tukiachana na hiyo kwanza, vipi darasani? Unasoma kidato cha ngapi na vipi maendeleo yako ya shuleni?
Mimi nasoma kidato cha kwanza, Mungu anisaidia. Maana katika huduma unatakiwa uwe na masomo. Bila kujua English hamna kitu. Unatakiwa huduma na masomo.
Vyote vinaenda sawa, ukivishika hivyo utafanikiwa sana.
Darasani umekuwa ukiwa mtu wangapi au kwenye top 10 unakuwepo?
Kwenye kumi bora ndio. Kwenye kumi bora hapo stoki. Lazima niwe hapa hapo. Huwezi ukaimba alafu huku sehemu nyingine uwe unaboronga, hapana. Yaani ukiwa unaimba Mungu lazima akusaidie, na huku kwenye masomo uwe katika nafasi nzuri. Ndio.
Na shuleni wanakuchukuliaje unaposoma? Kwanza unasoma wapi?
Mimi nasoma shule ya sekondari Misitu.
Wanakuchukuliaje shuleni pale wanapoona video zako?
Wananichukulia kama mwanafunzi mwenzao, lakini wananishangaa shangaa. Jamani, msinishangae, mwenye ndo binadamu kama nyie. Tunacheza nao, lazima tupige stori mbili tatu, ndo ameshanzoea hivyo hivyo. Muda mwingine anakuja wanawake unaongea nao, so unasusa wanawake unaongea na wanaume tu. Sasa watajua unabagua. Wanawake wanakuja unapiga nao stori, wanaume wanakuja mnapiga nao stori, ndio hivyo hivyo.
Ni wasanii wangapi wa nyimbo za Injili ambao umefanya nao au umeshirikiana nao kwenye nyimbo?
Ni wengi sana. Ni wengi sana nimefanya nao mpaka wengine nimewasahau kabisa. Maana unakuta mtu anasema tufanye kolabo, nafanya naye na mimi na nini, naendelea na mambo yangu kwenye huduma yangu. Huwezi ukaangalia ya mwenzako na yako bado. Unafanya kolabo kwake na kwako unaangalia huduma yako inaendeleaje. Ndio tunaishi hivyo.
Unatamani kufungua kanisa kwa ajili ya kutoa huduma ambazo huwa unazitoa kwenda mikoani kwa ajili ya kuimba au kwenye makanisa au kwenye shughuli mbalimbali?
Mimi kufungua kanisa, mi babangu ashafungua kanisa. Mimi nasali kwa baba. Yeye ndo tunasaidiana kazi. Nakuta baba mchungaji, mimi namsaidia kazi za pale pale kanisani. Ndio. Katika nini? Katika uimbaji lazima muda mwingine akuheshimu. So kama anakudharau inakuwa hiyo nayo ni mbaya. So anakuona tu kisa mtoto ndo anakuta unavyotaka. Kama klipu moja nimeiona Miriam Chirwa wamemuita vibaya wakati yule nani ile ni mkubwa kabisa. Hata vile mwenyewe singekubali. Eti amtoe mtoto njoo. Sasa yule ni mkubwa. Umeona? Ndio.
Okay, unatamani siku moja ufikie hatua gani au uwe nani? Yaani hapa hapa kwenye uimbaji au kuna ndoto zako nyingine zaidi ambazo unazo unatamani?
Mimi nataka nije niwe mbunge. Nataka nije niwe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio.
Kwa nini mbunge?
Mimi nimeipenda. Mbunge najua kuimba na mbunge vinaendana. Mimi nimechagua kazi ya ubunge.
Umezunguka mikoa mingapi hapa Tanzania mpaka sasa hivi kwamba unaikumbuka?
Nimezunguka mingi. Morogoro, Pwani, Songwe, Morogoro, Mbeya, Singida, Tabora, Sumbawanga, Iringa na iko mingi, yani mpaka mwingine naisahau kabisa. Iko mingi sana.
Umesema kwamba pia kuna issue unataka kwenda nchi ya Kenya pia. Uliitwa?
Niliitwa lakini masomo yalinibana, tulikuwa tunafanya mtihani, ndio maana nikaahirisha. Huwezi ukaacha mtihani ukaenda kwenye huduma, unatakiwa ufanye kwanza mtihani.
Tumekuwa tukiona video tu, hatujawahi kuona ukihojiwa au kuzungumza. Nani anasimamia akaunti zako za kwenye YouTube?
Mimi YouTube yangu anasimamia baba, lakini mna mtu wa kutoka naye. Nakuta baba ana mambo mengi. Lakini na kaka yangu ndo ambaye damu yetu tunatoka naye Gazuko. Maana baba anasimamia kanisani. Mimi hawezi akaacha kanisa kanini. Mimi nakuwa kakaangu Gazuko ananipeleka kila sehemu. Ndio maana mnamuona kwenye mitandao, yeye ndo ananisimamia, lakini baba ndo ananisimamia zaidi, lakini yeye ananipeleka sehemu mbalimbali. Ndio. Ukitaka kuona nyimbo zangu unaingia YouTube, ukitaka kuona nyimbo zangu Unaingia YouTube unaandika Yohana Anton. Zitakuja nini? Video nyingi. Pia utaona maandishi mekundu. Usisahau kusubscribe, utaona kengele, utabonyeza, utakuwa kila kitu umeshamaliza. Ndio. Ukitaka kupata namba zangu za simu ni 07 57 31 59 37. Nitarudia 07 57 31 59 37. Hiyo utampigia baba, maana mi bado kushika simu maana wananisumbua kweli, lazima ashike baba simu. Mimi kwa mwaka huu natarajia kwenda Kenya, Burundi na Kongo. Maana watu wa huko mjiandae vizuri, maana nakuja. Maana nataka niende na huko Kenya, maana ananikubali sana, asilimia nyingi huko ananikubali sana. Ndio kama hizo namba, kama nilivyosema, kama nilivyotaja hizo namba, ukitaka kushirikiana na sisi kolabo, ukitaka tuje tuhudumu kwenye sherehe yako, kwenye matamasha, kwenye mikutano, namba hizo hapo tumekutajia ni 07 57 31 59 37. Utatupata kabisa na tutakuja. Ndio.
Nyota yako imekuwa iking'aa sana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza huyu Yohana ni nani au nini kinachompa nguvu?
Ni Mungu tu. Hapa tulivyofika ni neema ya Mungu. Mungu aendelea kutusaidia mpaka sasa hivi tupo. Ndio, ni Mungu tu anatusaidia.
Ndani ya ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.